Hautakufa. Inawezekana kwa maneno haya ukiyatafakari vizuri, inawezekana ndio maana wanaume wengi wanakufa kila kuliko wanawake, kwa sababu mwanaume amepewa maagizo, usile hautakufa. Anasema mwanaume akapewa maagizo kwamba ukila hakika utakufa. Lakini angalia ajabu iliyopo. Adam anamwacha Hawa, anaingia kwenye majaribu ya mtego wa Ibilisi. Yeye Hawa anaambiwa Mungu hajasema hivyo, anamhakikishia hakika hamtakufa. Ukiangalia maisha tulio nayo sasa, upo udanganyifu mwingi sana katika familia, mwingi sana, na ndoa nyingi zinaharibika, lakini ni kwa sababu ya sentensi moja tu ya shetani, eti ndivyo mume wako amefanya, ndivyo hiki kimefanyika hivi, ndivyo hiki kimefanyika hivi. Na sisi wanaume tukifika nyumbani, mwanamke akasema hiki ndicho kula, wewe unakula tu. Sisi kuna wacheza ngoma moja wanasema mwanaume akirudi nyumbani akakuta mwanamke amepika nyama, hamuulizi hata kama akumpa hela, hamuulizi ulitoa wapi. Yeye anabugia tu. Alafu anajigamba anasema mimi ni mjanja nisiyeuliza hii nyama imetoka wapi, nakula tu. Hebu muangalie Adamu analetewa tunda lakini haulizi hili ni lipi hili tunda umeleta. Sasa unajiuliza, hivi Adamu hakulijua kwamba ni lile tunda la mti ule ndio umekataliwa? Lakini Hawa alisema hivi, huu mti unapendeza hata kwa macho, unatamanika. Akala, akampelekea mume wake. Sasa unaona, na Mungu anapokuja hamuulizi mwanamke, anamuuliza mwanaume, imekuwaje? Masingizio yakaanza, si mwanamke, si nyoka. Lakini tunaona maisha ya siku hizi sasa yamekaa kushoto juu ya familia. Mambo mengi ni magumu, mambo mengi yanatisha, lakini ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo kifo ni adui wa mwanadamu, kwa sababu dhambi imetutenga, imetutenganisha, na hakika tutakufa. Kuzaliwa ni bahati tu, lakini kufa lazima. Kila nafsi itaonja mauti. Mfalme Daudi, Mtume Paulo anasema katika waraka wa pili wa Korinto 4-5, anasema hivi: kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba tunataka kuvumiliwa tu, bali kuvikwa kile kitu kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Lakini anasema bali aliyetufanya kwa neno hilo ni Mungu. Aliyetufanya kwa neno hilo ni Mungu. Kumbe Mungu hataki tumezwe na mauti. Mungu anataka kutukomboa. Mungu anataka mauti imezwe. Lakini kwa sababu ya dhambi mauti ipo na inaendelea kuwepo. Mtume Paulo katika Wafilipi 1:2-21 anasema, maana kwangu mimi kuishi ni Kristo, lakini kufa ni faida. Na mwanadamu wapo duniani, uwe una pesa, uwe una mamlaka, uwe una ulinzi, ni rahisi kusahau kwamba kifo kinakuja haraka. Ni rahisi sana kusahau kwamba kifo kinakuja haraka. Watu wanaokumbuka kifo kwamba kiko karibu ni watu wasiokuwa na pesa, watu wasiokuwa na mamlaka. Unasikia anasema mimi naishi tu.
Hata nikifa hamna shida. Yaani anafikiri yeye ndiye amestahili kufa kwa sababu ya umaskini wake, kwa sababu ya hali yake. Lakini kumbe kifo hakitazami hapo. Kifo kinakutafuta hata ukiwa ndani, hata ukiwa orofani, hata ukiwa njiani, kama ilivyotokea kwa mpendo wetu Boniface Gissima Nyamo-Hanga. Kimemfuata njiani, hajaugua, hajafanya nini, lakini kifo kinamfuata. Tunasikia watu wanasema, oh, kifo kilitokea saa 8 usiku, saa 7, lakini sababu ya ajali alikuwa anamkwepa mtu wa baskeli. Kifo kinakufuata tu. Hata jana Mkristo wangu mmoja ajitokeza tu kutoka nyumbani kwake, anaingia barabarani tu akakutana na pikipiki ikamgonga akafa hapo hapo. Hapo hapo. Na jana ndio walifanya ibada ya kumsindikiza, ameenda kuzikwa nyumbani Tabora. Hana habari tu, ametoka anaingia barabarani, anakutana baskeli, anakufa. Unawezaje ukakwepa kifo sasa? Unasema mimi hapa siwezi kukutana na kifo. Inawezekana ukaugua muda mrefu, wanaweza kukupeleka India, wanaweza kukupeleka wapi, wewe ukatibiwa, unafikiri unakwepa kifo, lakini kinakufuata huko kwa angani. Siku hizi ukifika kwenye vilio utasikia watu wanasema Mungu amempenda zaidi. Sasa unajiuliza, hivi Mungu akimpenda mtu zaidi anakufa? Si kama ndivyo basi niache kumpenda Mungu ili nisife? Yaani kifo kikishafika kinakufuata tu, Bwana kupenda au hakupendi, ili mradi tarehe yako imeingia kwenye laini ya Mungu. Kwaheri. Huna ujanja. Siku moja katika kijiji kimoja ilisikika kelele za nyati huyo, nyati huyo, nyati huyo. Kijana mmoja kwa kuogopa nyati akaenda akajifungia ndani ili asikutane na nyati. Akajifungia. Baada ya muda akasikia kelele kwamba nyati yule ambaye alikuwa anapiga kelele sasa ameuawa. Watu wanakatakata nyama. Kijana akasema hatari iliyokuwa inanikabili sasa imeshatoka. Akakimbia kwenda kuona. Akakuta jamaa na mapanga wanakatakata nyama. Alipofika karibu akajikwaa, akaangukia kwenye pembe za nyati, zikamchoma na akafa hapo hapo. Unakwepaje? Yeye alifikiri amepona, amekwepa, maana nyati alikuwa anamuogopa ameingia kijijini akajifungia ndani. Nyati amekufa, lakini naye akaenda kumuua. Hatuna mahali tunaweza tukakimbia tukakikwepa kifo. Je, unaweza kukwepa kifo kwa njia gani? Hata kama una hela huwezi kukwepa kifo. Hata kama una mamlaka huwezi kukwepa kifo. Hata ungekuwa unaweza, wenye mamlaka na wenye pesa, tusingekuwa tunalia kwamba kwa nini wamekufa. Lakini kwa sababu Mungu aliyekuumba wewe ndiye aliyemuumba asiyekuwa nacho, lakini wote tutakutana sehemu moja tu. Mahali pa kifo ni sehemu moja. Watu unaweza ukakimbia ukaenda kutibiwa wapi? Siku hizi watu wengi tunaenda India, sawa kabisa. Tunaenda kwenye hospitali kubwa vizuri zaidi, ndio maana zinatakiwa zijengwe ili ziponye watu, lakini haziondoi kifo. Watu wengi wanakimbia kwa waganga wa kienyeji, wanataka kwenda kufungiwa kinga, lakini siku hizi kuna wengine wanaenda kwa waombaji wanaoomba na kusema wanazuia kifo au wanafufua wafu, kumbe na wao wanaogopa kifo. Baada ya dhambi, kifo ni giza kwa wanadamu. Ndio maana tunasikia watu wanasema kifo ni fumbo. Kifo ni fumbo. Lakini ukimsikia Yesu kwenye maandiko matakatifu Na ukajua kwamba kifo kipo, sasa sema kama wengine wanavyosema, jitayarishe, kifo kipo kinakuja. Kuna wanakaya fulani wa kanisa moja waliimba, natembea nikiwa marehemu. Saa yoyote tu, saa yako ikifika, wala hausemeshani na mtu, unaona tu umeenda. Mwimbaji mmoja siku moja kwenye kanisa letu alikuwa anaimba madhabahuni kama hapa kwenye mashindano ya nyimbo, wakati wa chorus wa nyimbo yao akakuta anaanguka chini na akafia hapo hapo. Kwa hiyo Mungu hajali uko wapi kwa wakati huu anapotaka kukuita. Hawezi kujua kama una familia. Mungu si kama mahakama. Ukienda mahakamani hakimu anakuhukumia, alafu anakuambia jitetee. Alafu wewe unaweza kumwambia hakimu, nina watoto watano, naomba unipunguzie miaka. Mama yangu hawezi, naomba unipunguzie. Hakimu anaweza kukuonea huruma akakupunguzia. Lakini Mungu je? Saa yake ikifika, Biblia inasema ni hukumu saa hiyo hiyo. Ukishazima ni hukumu saa hiyo hiyo. Kama ulitenda mazuri, Biblia inasema utaenda mahali palipo pazuri pia ulipotenda kwa maisha yako. Lakini kama hukutenda vizuri, anasema jehanamu. Sasa ni kazi yako kujiandaa. Kazi yako kujiandaa. Wakati mwingine walikuwa wanasema ukiona mwenzako amenyolewa wewe tia maji. Sasa ukiona mwenzako ameenda, na wewe kumbuka zamu yangu ipo. Lini? Ndio hiyo hujui. Biblia ikatukumbusha na inatukumbusha sisi waombolezaji. Ukisoma Timotheo wa pili 4:13 anasema, lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wao wasio na matumaini. Hapo ndipo nguvu ya Kristo inakuja. Kama wewe unafahamu kwamba siku unaondoka, ukiona mwenzako ameondoka, anza kumwambia Mungu, Mungu ninajua. Maana nasema hivi, tusio kama watu wasiojua mkahuzunika kupita kiasi. Lakini kumbe watu tunaogopa kufa. Sio kitu kidogo. Mahali fulani nilihudhuria kwenye msiba, nikakuta mama mmoja amefariki, lakini alikuwa na mtoto mpendwa sana. Kwa hiyo mama akalia sana, akalia sana mpaka kazuia watu wa kuzika wasizike, maana nakimbia nataka ingie kaburini. Kwa nini? Kwa sababu alimpenda mamake sana. Akatokea mzee wa hekima mmoja akasema hivi, jamani, msimzuie huyo mtoto, mwache aingie, asitucheleweshe, mwache aingie. Mmoja akamwambia haya, ingia. Mtoto akanyamaza, akaenda akakaa ndani na likapotea, likaisha kabisa. Mtoto akanyamaza, mambo kaisha. Kwa nini unahuzunika? Usihuzunike kama mtu asiyejua kwamba kifo kipo na watu wanakufa wakati wowote. Awe baba mpendwa kama alivyokuwa kwenye familia ile, awe na watoto, awe na mama, kifo akijali wakati huo. Tena wakati ambapo mtu ndiye anastawi, ndiye anapata nguvu kubwa kwenye familia, ndio Mungu anasema ya njoo. Alafu anaiacha familia haina baba, familia haina mama. Lakini lote hilo Mungu anakaa kama mfariji kwetu. Wapendwa wa familia hii, mama na watoto, ninajua kwamba mmeshaona vifo vingi vya familia nyingi. Wengine wakina baba wakichukuliwa, wengine wakina mama wakichukuliwa, wengine watoto wakichukuliwa. Lakini inawezekana ninyi mlikuwa wafariji kwenye familia hizo. Labda mlihusika mkasema pole sana, mlihusika mkasema jipeni moyo, mlihusika mkasema ni Mungu ndiye ametoa, mkafanyika faraja na wakawasikia. Sasa leo ile iliyokuwa kule mlioitoa faraja sasa imehamia kwenu, na nyinyi tumekuja kuwapa faraja. Mjipe moyo Kwa sababu mtendaji wa mpango huo ni Mungu mwenyewe. Na wakati mwingine linapotokea gumu kama hilo, si rahisi watu kufikiri kwamba ni mpango wa Mungu. Ndio maana wakati mwingine watu wanaanza kusema ngoja tuangalie, kweli ilikuwa ni ajali kweli, mkono wa mtu au ni nini? Unakuta familia inaweza ikahangaika, ikajichanganya katika mambo mengi, lakini bila kujua kwamba iwe ni mtu, iwe sio mtu, iwe ni gari, iwe sio nini, lakini mwenzetu Nyamuhanga Gissima amemaliza muda wake wa kuwepo kwenye familia yake, kuwepo kwenye kazi yake, kuwepo kwenye dunia hii. Ndio maana unasikia Biblia inatupa neno gumu, inasema shukuruni kwa kila jambo, hata liwe gumu kiasi gani. Sasa sisi ni kushukuru. Sasa niwaombe familia mjue ya kuwa Mungu atakaa upande wenu, naye atawafuta machozi. Pale mnapofikiri hakuna kitakachowezekana kwenu, muite Mungu akae ndani yenu, nanyi mtaona faraja yake. Na wakati wa kifo ndipo familia nyingi zinapotawanyika, ndipo mali za familia zinapoharibiwa. Lakini naomba Mungu awape utulivu, maana maisha bado yataendelea. Mungu awafute machozi ili muone kwamba kifo cha mpendo wenu ni mpango wa Mungu kwake, na yeye aendelee kuwapa amani na faraja. Tukitazama dunia ina mahangaiko mengi sana sana, ina tabu nyingi sana. Watu tunatafuta amani, tunaupata wapi? Tupate kwa Kristo peke yake. Ukimwamini Kristo ukakaa kwake naye akakaa ndani yako, basi hata kwa gumu lolote wewe utavuka. Kwa hiyo ni wasihi wapendwa katika Kristo, Mungu wetu aliye mbinguni awe pamoja na familia hii, awe pamoja na marafiki. Sasa unajua mkishabaki wakina mama, hapo ndipo na shetani anakuja. Eti sasa uko huru, eti sasa sinaweza kuingia kwako. Na wanaume wewe ni wakorofi, akiingia kwako ukamkubali, hata mali uliyo nayo hutaitumia kwa watoto, atatumia huyo aliyeingia kwako, ataharibu. Kwa hiyo lazima ujue shetani ataingilia na njia gani baada ya nyinyi kubaki wajane. Kuna watu watakuja haraka sana, watakuja na mashauri yao, wataka kuingia kwenu. Usipokuwa na Mungu ndani yako, ni rahisi shetani kuingia, alafu akaharibu hata kile ulichofikiri kitakusaidia wewe na familia yako. Una njia ya kumkataa, lakini una njia ya kuchagua jina la Yesu. Wakati huu ni wakati wa Kwaresima, tunamaliza kesho kutwa, lakini tuna nafasi sisi sote ya kutubu na kumwamini Yesu. Una nafasi ya kutubu na kumwamini Yesu. Usifikiri kwamba wewe uko salama kwa sababu shetani anakufuata. Anafuata haribu imani yako, anakufuata haribu utumishi wako, anakufuata haribu familia yako. Sasa usimame. Usimame. Usiposimama, shetani anakuja mara. Basi nitumie muda huu pia kuwakumbusha Watanzania kwamba mwaka huu wa 2025 ni mwaka utakaokuwa mwaka wa uchaguzi, wa kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuchagua wabunge, Kuchagua madiwani. Sasa nikuombe uhakikishe kuwa jina lako liko kwenye daftari na orodha ya wapiga kura, ili utumie nafasi hii, uhuru wako na haki yako kumchagua kiongozi atakayetumikia taifa hili kwa uaminifu. Na tukiwapata wachungaji, not wachungaji, sorry kwa sababu mchungaji, tukiwapata watumishi walio waaminifu, taifa letu linakaa salama. Taifa letu linakaa salama. Ndio maana kanisa wakati mwingine tunawasisitizia nyinyi mlio wa Kristo, gombeeni nafasi za uongozi kwenye taifa letu. Nyinyi mlio wa Kristo gombeeni, maana mkipata nafasi hizo mtakuwa waaminifu. Sisi tunaamini hivyo. Hapo ndipo huwa ninamkubali Waziri Biteko kwa sababu anasema sana maneno hayo kwa ajili ya taifa letu. Basi kwa kusema maneno hayo, ninaamini kwamba Mungu wetu aliye mbinguni atayabariki yote. Leo wakati tunasikiliza wasifu wa Mheshimiwa Nyamhanga, hapo inaonekana walisahau, hawakutaja, labda kanisa litataja, hawakutaja kwa habari ya imani kwamba alikuwa Mkristo au serikali sijui hawataki Wakristo, mbona hawakutaja hapo? Wale waliokuwa wanaandaa hivyo wangetaja, alafu watukumbushe sisi kwamba huyu alikuwa Mkristo hivi na hivi na hivi, ingawa sisi tunajua alibatizwa. Lakini kwenye sasa mnaweza mkashangaa waliokuwa Wakristo hapa, katika wasifu wake wamesema alikuwa na wanawake wawili. Ikifika kwenye kanisa letu tungesema huyu hatuhusiki kumzika, maana alikuwa nje ya kundi. Kwa utaratibu wa kanisa letu tungesema hivyo. Lakini tumefuatilia kwa sababu tulikuwa hatumjui, alikuwa hajawahi kujitambulisha huku kwetu, kwa hiyo hatukumjua, ikabidi tufuatilie kule alikokuwa nasali. Nataka kuliweka hilo wazi ili watu wasije wakasema kumbe kanisa la Kiinjili la Kilutheri, wewe hata kama hauko kwenye maadili, wewe unazikwa tu, wewe wanawake sita, wala hamna shida. Sisi tumefuatilia tukagundua kuna sehemu aliruhusiwa kwenye sakramenti, na ndio maana tunaonekana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nichukue nafasi hii pia kuwakumbusha ninyi waombolezaji, watumishi wa serikali na msio watumishi, katika maisha ya imani mjitambulishe. Yaani katika maisha ya imani jitambulisheni na huko mnakosali. Kama ni Muislamu nenda jitambulishe wakufahamu. Kama ni Mkristo wa kanisa lolote nenda jitambulishe. Alafu na sisi tukifika tukasema wasifu wetu alikuwa Mkristo, alikuwa anafanya hivi, yaani na sisi tunafuatilia nyuma taratibu zile. Alikuwa mwaminifu, alikuwa analikuza shirika lake hivi na hivi na hivi. Na sisi ikifika kwetu tunasema alikuwa Mkristo, alikuwa analikuza kanisa lake kwa njia hii na hii na hii na hii na hii. Yaani mjitambulishe wa Kristo. Msipojitambulisha hamwezi kuwa waaminifu kwa Mungu, sio kwa serikali. Maana kwa serikali unaweza ukawa mwaminifu kweli, lakini kwa Mungu ukajitenga. Ni wasihi wana wa Mungu, kwa Mungu jitambulishe pia, maana iko siku unaenda, kwa sababu tunajua huko unakokwenda sehemu mbili tu huko mwisho wa maisha yako, sehemu mbili tu za kwenda, na moja wapo lazima utaenda. Utaenda uzima wa milele au mauti ya milele, lazima. Sasa unachagua kwenda wapi ukiwa na kazi yako? Unaweza ukafanya kazi nzuri kabisa duniani, ukafika kule Mungu akwambia nenda sikujui, nenda kushoto. Lakini naomba Mungu akufahamu duniani kwa kazi uliyopewa nayo, iwe ni ya serikali, iwe ni ya binafsi, kwa kazi hiyo Mungu akufahamu, lakini na mbinguni Mungu akufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukifahamika hivyo, basi Mungu hana neno juu yako.
Usifahamike upande mmoja, fahamika zote mbili. Kwa Mungu uwepo, na duniani kwenye kazi zako uwepo. Si hata mwimbaji mmoja wa Afrika Kusini aliwahi kuimba kwamba hata ukiwa mwenye dhambi mkumbuke Mungu wako hata siku moja tu. Hata kama mwenye dhambi, lakini siku moja tu pata nafasi mkumbuke Mungu. Kanisani watu wakuone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uhai aliokupa Mungu na kazi aliyokupa Mungu unatakiwa uitumie sehemu mbili. Tumia kwa familia yako na tumia kwa Mungu. Biblia inasema hazina ya moyo wako unapouweka ndipo hazina yako ilipo. Ninaomba tumalize kwa kusema maneno haya, na nitasihi wote tuseme. Wewe unamfahamu Mungu, wewe umfahamu Mungu, lakini ni kwa ajili ya Kwaresma hii ambayo tunapaswa kutubu. Naomba useme maneno haya kwa pamoja. Mimi niyaseme na wewe uyaseme. Sema, Ee Mungu, nisamehe dhambi zangu, niondolee makosa yangu yote, unisafishe nami nitakuwa safi. Mungu atubariki na alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen. Neno la Mungu.